Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Klabu ya timu ya Yanga Sports Club imeandika taarifa kuhusiana na utambulisho wa wachezaji ambao wataufanya siku ya Ijumatatu tarehe 1 ya mwezi wa 7 2024. Tarehe 1 ya mwezi wa 7 2024 ndo siku rasmi klabu ya Yanga Sports Club wametangaza kwamba tab itaanza upya. Pakua app kulipia Yanga app ili uendelee kupata taarifa zinazojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga wamesema kwamba yote tarehe 1 ya mwezi wa 7 ndio siku wanaanza kutangaza wachezaji ambao wamewasajili katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili msimu wa 2024 2025. Tumeshuhudia upande wa Simba wakiwa wameshatambulisha baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili katika msimu wa 2021 2024 2025, wakiwemo wale wanaoongeza mikataba na wapya, lakini pia Yanga wao wakawa bado hawajatoa taarifa kuhusiana na wale wanaoaaga na wale ambao wanasajiliwa. Sasa tarehe 1 mwezi wa 7 ndio siku rasmi klabu ya Yanga Sports Club wanatangaza masuala ya kiusajili. Sasa mimi nakuletea orodha ya wachezaji 8 ambao wanasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Yaani klabu ya Yanga wachezaji ambao wamewasajili, usajili wao umekaa vipi eh? Yanga wanaowasajili wamekaa vipi? Mambo ni mengi, muda ni mchache, nasi kama Bongo One Media tunakuambia kwamba tutakujuza zile taarifa zote ambazo zinatikisa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama Bongo One Media niseme kwamba hakikisha umesubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata zile zote ambazo zina trend. Tukitazama miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, tunaanza na upande wa Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama, taarifa zilizopo ni kwamba 100% amesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Kilichobaki ni kuona mchezaji huyo akitambulishwa ndani ya klabu hiyo. Japo usajili wake umekuwa ni gumzo, kila mmoja anauzungumza kwa aina yake, kila mmoja anasema hivi, mwingine anasema vile, lakini taarifa za Clatous Chota Chama kusajiliwa upande wa klabu ya Young Africa ni taarifa ambazo zimekamilika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Prince Dube. Prince Dube naweza kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao siku ya leo rasmi imetangazwa na klabu ya Azam kwamba wamemalizana naye. Nitaomba nikusomee taarifa iliyoandikwa na upande wa Azam kwamba wao na Dube mambo yameisha. Kilichobaki ni kuona akitambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa ya Azam ilikuwa kama hivi kuhusiana na Dube. Tunapenda kuutaarifu umma kwamba tumeridhia maombi ya Prince Dube kuvunja mkataba wake nasi aliyoyatoa Machi 2024. Hatua hii inafuatia kitendo cha mchezaji huyo kutimiza matakwa ya kimkataba na ilivyoainishwa kwenye vipengele vinavyoruhusu upande mmoja kuvunja mkataba. Tunamtakia kila la heri katika safari yake ya soka na maisha yake kwa ujumla. Imetolewa na management ya Azam Football Club Juni 28, 2024. Hiyo ndo taarifa kutoka katika club ya Azam wakiwa wamekubali kuwa wameachana na Prince Dube. So baada ya hapo kituo kinachofuatia kwa Dube ni club ya Da Young African. Mambo ni mengi kama mashabiki wa Yanga hapa wanafurahi sana kuona tayari rasmi Dube wakiwa ameachana na Azam, na hapo kinachofuatia ni Yanga, japo mambo yake yalikuwa kidogo ni gumzo hapo katika usajili wake. Mchezaji mwingine hapa anayesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga ni Shadrack Issa Boka. Shadrack Issa Boka naye ni miongoni mwa wachezaji ambao ndani ya klabu ya Young African wanasajiliwa kurithi nafasi ya Joel Lomalisa Mutambala ambaye anamaliza mkataba ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, na Yanga hawamuongezei mkataba mchezaji huyo. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo linatikisa zaidi kuhusiana na mchezaji huyo kusajiliwa ndani ya klabu ya Young African. Lakini tetesi za wanaosajiliwa ndani ya klabu ya Yanga ni wengi mno. Yes, naweza kusema ni wengi mno, lakini sisi kama Bongo One Media tunakuambia kwamba sisi tutaendelea kujuza taarifa zenye ukweli na uhakika. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye inadaiwa amesajiliwa ndani ya klabu ya Young African Ni GEORGE MPOLE. GEORGE MPOLE aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Saint Eloi Lupopo ya DR Congo. Kama tulivyokujuza mapema, GEORGE MPOLE alikuwa akicheza katika timu hiyo na hapo alijiunga na timu hiyo akitokea Geita Gold FC ya Tanzania. So baada ya hapo akaenda kujiunga na timu hiyo. Yanga walimhitaji kipindi hicho, lakini akawa amepata ofa nzuri zaidi. Sasa mchezaji huyo baada ya kumaliza mkataba na Saint Eloi Lupopo, GEORGE MPOLE, basi taarifa ni kuhusiana na yeye kujiunga na klabu ya Da Young African. Lakini pia taarifa nyingine ambazo ni za kutikisa zaidi ni kuhusiana na huyu mshambuliaji ambaye inadaiwa na yeye taarifa zake zimekamilika, yani usajili wake ndani ya klabu ya Yanga umekamilika. Anaitwa JONATHAN SOWAH. Yes, ni mshambuliaji ambaye alijiunga na klabu ya Al Nassr Januari, lakini Yanga inadaiwa ameenda kununua mkataba wake na kununua moja kwa moja mchezaji huyu anaitwa JONATHAN SOWAH. Miongoni mwa player ambao ni bora zaidi na wanacheza kwa uwezo mkubwa, basi unaweza kumuita JONATHAN SOWAH. Watu wengi wameuzungumzia usajili wa mchezaji huyo JONATHAN SOWAH kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini usisahau Yanga wanaachana na wachezaji wao wawili ni Joseph Gere pamoja na Kennedy Msonda. So unaambiwa kwamba Prince Mpumelelo Dube pamoja na JONATHAN SOWAH hao ndio wanaenda kusimama kama washambuliaji wa kimataifa katika eneo la ushambuliaji na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tukitazama miongoni mwa wachezaji wengine wanaotajwa kujiunga na Yanga, huyu ni kiungo, ni kinda kabisa, anaitwa ADOLPH MTASINGWA ambaye alikuwa amebakiza miezi 6 ndani ya klabu ya Azam, lakini Yanga inadaiwa wamefanya umafia kuhakikisha wanamsajili mchezaji huyo ikiwa tayari wameununua mkataba na muda ambao alikuwa ameubakiza ndani ya klabu ya Azam FC. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kitakwimu, lakini pia ni miongoni mwa viungo wakabaji wazuri sana. Ukiwa na kiungo huyu unaweza ukawa hauna haja ya kuwa na kiungo mwingine mkabaji. Una huyu, una Khalid Aucho, hauna haja ya kuchukua kiungo wa kimataifa wakati tayari unakuna Aucho tayari, afu pia una Adolf Mtasingwa. Naweza nikasema hizi ni sajili bora kabisa ambazo klabu ya Young African ambazo wamezifanya kwa umakini kabisa, wakihakikisha wanafanya yale ambayo mashabiki wanahitaji, lakini pia na timu inahitaji. Tunafahamu kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinajipanga zaidi au zimejipanga zaidi kuhakikisha wanafanya usajili ambao kwa namna moja au nyingine utakuwa unatija kwa upande wao. Lakini pia zipo taarifa nyingine za Miguel Gamondi kumhitaji mchezaji kutokea katika taifa la Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast, na huyu anaitwa Frank Carlos Zouzoua. Anaitwa Frank Carlos Zouzoua wa ASEC Mimosas. Yes, huyu ni the best player ambaye anafanya vizuri zaidi. Anaitwa Frank Carlos Zouzoua. Huyu anacheza kama beki wa kati. Usisahau Yanga hawana beki wa kati wa kimataifa. So kufuatana na michuano ya kimataifa, Yanga waliona wanahitaji beki ambaye kidogo ni mrefu, ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzuia mipira ya juu lakini pia na chini. So Frank Carlos Zouzoua ni miongoni mwa mabeki ambao wametajwa kujiunga ndani ya klabu ya Young African. Huyu ni beki wa kati anaitwa Frank Carlos Zouzoua. Yanga wamejipanga haswa kuhakikisha wanakuwa na kikosi ambacho kitakwenda kutikisa zaidi hasa katika michuano ya kimataifa. Tetesi kwa upande wa Yanga, wachezaji wanaosajiliwa ni wengi sana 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 sana. Unaweza ukasema kwamba hawa jamaa vipi, lakini kuna tetesi nyingine na taarifa nyingine kuhusiana na anaitwa Karim Kimvuidi kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini ukija kutazama timu ambazo zimeweka ofa kwa ajili ya Karim Kimvuidi ni nyingi mno. Klabu ya Al Ahly wameweka ofa, Mamelodi Sundowns japo na Yanga wameweka ofa, lakini mchezaji huyo inadaiwa kwamba timu zilizoweza kufanikisha swala lake kwa kiwango kikubwa ni klabu za Al Ahly na Sundowns ambao wameweka kiwango kikubwa cha pesa, japo naye alikuwa anahusishwa katika usajili ndani ya klabu ya Yanga, lakini huyu mambo yameenda ndivyo sivyo. Mchezaji huyu anacheza klabu ya Orlando Pirates ya DR Congo, anaitwa Karim Kimvuidi ambaye ana uraia wa nchi ya Congo. So naweza nikasema kwamba hiyo ndo orodha ya wachezaji ambao wanasajiliwa ndani ya Yanga, kina Clatous Chota Chama ambao tayari taarifa tunazijua na pia kila mmoja anajua. Kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna hawa kina JONATHAN SOWAH, lakini pia kuna ADOLPH MTASINGWA pamoja na wachezaji wengine ambao tayari taarifa tumekujuza kina GEORGE MPOLE. Je, usajili huu ndani ya klabu ya Yanga huku ikiwa Yanga wanaachana na baadhi ya wachezaji ambao tayari taarifa tulikuwa tushakujuza. Kwa upande wako swala hilo utakuwa unalizungumziaje hasa kwa Chama hapana Dube kidogo? Usajili huu watu wengi wamekuwa wakiuzungumzia mara kwa mara na wengine wakizungumzia huyu beki wakati Anayefahamika kwa jina la Frank Carlos Zouzoua wa ASEC Mimosas kujiunga na klabu ya Yanga. Wengine wanasema bora hata Yanga wao wengine ambao inadaiwa kuwasajili, lakini kwa Chama kidogo kuna wengine wanatilia mashaka kama usajili huu unaweza ukawa ni wa maneno mengi afu mwisho siku asifanye kile ambacho watu wengi wanatarajia. Wengi wamesapoti swala la Dube na wachezaji wengineo, lakini swala la Clatous Chota Chama kuna wengine wamelitilia mashaka. Lakini pia kuna mwingine anakuambia kwamba kuna mchezaji ambaye ana umri wa miaka 21, moja ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, Mwili Jumba. Mchezaji ambaye ana Mwili Jumba, wengine wanamuita goal machine, anaitwa Mbaoma Chijioke. Kijana anayekipiga katika klabu ya Enyimba FC, kwamba msimu uliopita alikuwa top scorer, kwamba mchezaji huyu kiukweli Yanga wanavutiwa naye, huenda wakamsajili, na amecheza mechi 54 akiwa amefunga mabao 21 na assist 15. Naweza kusema jumla amechangia mabao 36 katika mechi 54. Wengine wanadai kwamba mchezaji huyu ni kama ameitwa karibu na Engineer Hersi Said, so chochote kinawezekana. Naye tunasema yuko katika mipango ya Yanga, lakini wale wengine ambao tumekutajia mwanzoni usajili wao umekamilisha, yani wamekamilika, usajili wao umekamilika ndani ya klabu ya Yanga, nao wanaweza kuwa katika orodha ya wachezaji ambao watatajwa kuanzia siku ya Ijumatatu ya tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Kaa na Bongo One Media uendelee kupata taarifa zile zote ambazo zinatukisa na kutrend katika mitandao ya kijamii. See you next time. Bye.